Tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ili niendelee kukujuza matokeo ya uchaguzi mdogo ambao umefanyika hapa nchini Kenya siku ya leo. Na kama kuna uchaguzi ambao umekuwa ukifuatiliwa sana na uchaguzi ambao umekuwa trending kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ni uchaguzi wa eneo bunge la Mbeere North kutoka kule Embu County. Na hatimaye kura zimeweza kuhesabiwa, na cha kushangaza watazamaji wangu, matokeo ambayo yameweza kutoka kwenye huo uchaguzi mdogo wa Mbeere North ni kwamba matokeo yake hayajaweza kuwafurahisha viongozi wa upinzani. Viongozi wa upinzani, watazamaji wangu, wakiongozwa na Rigathi Gachagua, wanasema ya kwamba ni kama kuna wizi ambao umeweza kufanyika ili serikali ya Kenya Kwanza iweze kubaki na ile nafasi ya eneo bunge la Mbeere North. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, tayari yule mgombea wa kiti cha ubunge pale Mbeere North kutoka kwenye upande wa UDA Leonard Wamuthende ashashinda na tayari ametangazwa mshindi kama mshindi kwenye hizi by elections kule Mbeere North. Kuna ujumbe ambao watazamaji wangu Rigathi Gachagua ameweza kuchapisha kuhusiana na haya matukio ya leo ambayo yamechangia ushindi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya, ushindi kwa upande wa UDA. Na amesema ya kwamba use of goons and heavily armed police in civilian clothes to overturn the will of people sets the stage for serious acrimony ahead of the 2027 general elections as we witnessed in Mbeere North and Malava. Na watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri, kule Mbeere North pamoja na kule Malava siku ya leo kumeshuhudiwa vuta ni kuvute, ambapo kuna goons walikuwa wamefika kuvuruga shughuli ya kupiga kura siku ya leo, hasa kule Mbeere, hasa kule kwenye eneo la Malava, watazamaji wangu, ndio mambo yalikuwa mabaya zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya magari ambayo yameweza kuchomwa, viongozi wakavamiwa. Kuna viongozi kama vile Seth Panyako ambaye alikuwa anasema ya kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya kuvamiwa kule manyumbani kwake, walinzi, madereva wakaweza kujeruhiwa na walikuwa wanapokea matibabu. Kwa hivyo watazamaji wangu, kweli Rigathi Gachagua anaona kwamba uchaguzi wa siku ya leo ulikuwa umepangwa ili UDA iweze kushinda kwenye maeneo makubwa ambayo DCP na United Opposition walikuwa wamesimamisha candidate wao, kwa mfano kama kule kwenye eneo bunge la Malava pamoja na kule Mbeere North. Na Rigathi Gachagua kuna habari zingine pia ameweza kuzichapisha hapo hapo kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook kuhusiana na waziri Ruku ambaye ndio alikuwa kwenye hicho kiti cha eneo bunge la Mbeere North kabla ya kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama waziri. CS Ruku has forcefully taken over Gitiburi Primary Polling Center and chased away all agents after his guards opened fire against protesting members of the public. He has stopped the counting and wants to manipulate all men between the age of 18 years to 35 years in the neighborhood should proceed there and reclaim the polling center. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba Waziri Ruku alienda kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura pale Gitiburi Primary Polling Center akawafurusha wale maejenti na pia maofisa wa polisi ama walinzi wake wakaweza kufyatua marisasi ili kuwatawanya wale wananchi ambao walikuwa wamefika pale ili kushuhudia yale matokeo ya mwisho ambayo yangetoka kwenye kile kituo cha Gitiburi Primary Schools. Na pia vile vile Rigathi Gachagua kuna ujumbe mwingine ambao ameweza kuchapisha akisema ya kwamba uchaguzi wa siku ya leo kule kwenye Narok pia ambako kuliweza kushuhudiwa fujo na ghasia, na amesema ya kwamba after losing the Narok Township Ward by election, the government has sent goons and police to burn the ballot boxes and KMS kit, but it is too little too late. How desperate is William Ruto and Patrick Ntutu? Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na haya maeneo ambayo United Opposition ama DCP walikuwa wamesimamisha viongozi waweze kugombania kwenye hizo by elections. Ingawaje Rigathi Gachagua ameweza kupata baadhi ya nafasi katika hizo by elections, lakini zile nafasi kubwa ambazo wengi walidhani ya kwamba Rigathi Gachagua angeweza kuzipata, Rigathi Gachagua hajaweza kuzipata, na pia United Opposition hawajaweza kuzipata.
kwa sababu kuna nafasi ya kule Malava na kuna hii ingine ya Mbeere North. Kule Kasipul, watazamaji wangu, Boyd Were ndio ameweza kushinda. Kule Machakos, chama cha Wiper kimeweza kuibuka washindi. Kule Magarini pia watazamaji wangu, habari zinasema ya kwamba pia ODM imeweza kuibuka mshindi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hatujui mambo yatakuwa namna gani kama United Opposition itaungana ili kupinga haya matokeo ya kule Mbeere North ambayo ni matokeo ambayo yanaonekana hayakuwa ya uwazi na uhaki, kwa sababu hawa viongozi wa UDA walianza kuingia kwenye huu uchaguzi mapema sana. Unakumbuka vizuri Waziri Ruku alikuja akafurushwa akakuwa heckled na akaondolewa kwenye baadhi ya hivi vituo vya kupiga kura siku ya leo. Lakini mwisho wa siku unaona yeye tu ndio amekuja kuonekana kama ndio alikuwa anapanga goons, alikuwa anatawanya wananchi, anawablock wananchi na mpaka akaingia mpaka kwenye zile polling station ili kuhakikisha kwamba ushindi unaegemea kwenye upande wa UDA. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi watazamaji wangu, wakati wananchi wanaendelea kusherehekea maeneo mbalimbali, hasa upande wa DCP, upande wa United Opposition kwa hizi nafasi ambazo wameweza kuzipata. Ni sawa tu UDA inaweza kuwa imezipata hizi nafasi, lakini bado kuna nafasi nyingine pale mwaka wa 2027, there is another chance wananchi waingie tena kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao tunatarajia kwamba utakuwa wa amani, uwazi na utulivu, usikuwe na ghasia na fujo kama ule ambao umeshuhudiwa siku ya leo, kwa sababu uchaguzi wa siku ya leo watazamaji wangu haujakuwa wa amani. Kuna watu ambao wamejeruhiwa, wengine mali zikaharibiwa, na hata kuna wengine hawajapata nafasi ya kupiga kura kwa sababu kuna goons ambao walikuwa wameanza kuvuruga baadhi ya vituo vya kupigia kura siku ya leo. Hebu jione vile hali ilivyo pale ground wakati mpaka nyakati za usiku wananchi wanaendelea kusherehekea ushindi ambao viongozi wao wameweza kupata siku ya leo. Kabla ya kupeleka pale ground, msomaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hivyo ndivyo hali inazidi kushuhudiwa sasa hivi mpaka nyakati za usiku, ambapo viongozi mbalimbali, wananchi wanaendelea kusherekea huo uongozi katika hizi by elections ambazo zimefanyika siku ya leo. Kimekuwa ni kinyang'anyiro ambacho hakikuwa rahisi kwa UDA pamoja na United Opposition, lakini tunashukuru Mungu kwa zile nafasi ambazo Rigathi Gachagua ameweza kujinyakulia katika uchaguzi wa kwanza kabisa, huu uchaguzi mdogo, Rigathi Gachagua ameweza kuondoka na baadhi ya nafasi. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi kuendelea mbele, Rigathi Gachagua najua atajipanga vile ambavyo ataingia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, ajue vile ambavyo yale mambo ambayo yameshuhudiwa siku ya leo hayataweza kushuhudiwa pale mwaka wa 2027, kwa sababu endapo visa kama hivi ambavyo vimeshuhudiwa kwenye uchaguzi mdogo ambapo huyu Waziri Ruku anaonekana aliingia kwenye vituo vya kupigia kura, basi 2027 mambo huenda yakawa mabaya zaidi. Na bado hatujui kesho ni hatua gani ambayo itachukuliwa na wananchi baada ya kuona ya kwamba kiongozi ambaye wameweza kupatiwa si kiongozi ambaye walikuwa wamemchagua. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana hasa na ushindi wa kule Malava na huu mwingine wa hapa Mbeere North. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ushindi wa hawa viongozi wa UDA ulikuwa ni wa haki ama ni ushindi ambao wamefanya kupatiwa? Niwekee maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.